Yes, ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ni mbaya sana kupost picha ya watu kama haya kwa dini yetu ya Islamu, lakini hii picha nimepata kwa social media. Mimi na post ili kufundisha watu, mimi na post ili kutoa mistake ambayo iko kwa hii picha. Mimi na post hizi kuelimisha watu ili wajue kosa kufanya vitu kama hizi, kufanya vitendo kama hizi. Ndugu zangu wa Kristo na dada zangu wa Kristo, wengine neo, some of them, hizi vitu unafanya kwa social media si mzuri. Hizi vitu ambao unatuonyesha kwa social media si mzuri. Usionyeshe wewe ni romantic sana, usionyeshe wewe ni romantic sana, unaleta kwa social media. Usionyeshe sisi nyinyi umejua mapenzi sana, usionyeshe nyinyi umejua love sana, usionyeshe wewe umejua kuagana, kukisiana, kubebana, kuonyeshana. Usituonyeshe hizi sana. Hii ni tabia gani unaonyesha kwa social media? We mama mzee, we baba mzee, we kijana, we msichana, hata kama ni bibi yako. Hasa ni nini unatuonyesha hapo? Unatufundisha mafundisho gani hapo? Mafundisho gani unafundisha? Unatufundisha bila watu wapendane au unanionyesha tu nini? Hizi picha watoto wako wakikuja kuona inaonyesha nini? Hizi picha wajukuu wako wakikuja kuona itaonyesha nini? Hizi ni tabia gani? Some of Christian, tafadhali respect yourself, respect your ndoa, heshimu ndoa yako, heshimu bwana yako, heshimu bibi yako. Kutangaza picha kama hizi kwa social media, hata kama kwani YouTube, kwani TikTok anakulipa pesa ngapi pako kuja tuonyeshe vitu kama hii? Unalipa pesa ngapi na TikTok ukuje tuonyeshe ujinga kama hii? Hii ni uchafu hali ya juu, hii hali ya haramu sana kwa dini yetu Waislamu. Vitu kama hizo huwezi pata mwanamume Muislamu anafanya vitu kama hizo, huwezi pata dada Muislamu anafanya hizi tabia kama hizi. Unapata tu some of Christian wanafanya ujinga kama hii, some of Christian wanafanya ujinga kama hii, wakumbafu wa Christian wengine wanafanya ujinga kama hii. Anakuja sasa unaonyesha tunajua kukiss, tunajua kunyonya, tunajua kuhug, tunajua kulala position zote unataka, tunajua kuweka. Alafu wewe pia unachukua video unajirecord, alafu unatupa kwa social media. I am not the one who record them. Hao wenyewe ndio wajirecord hapa. What is this now? Ni nini unatufundisha? Ni nini unatuambia? Mimi ni Muislamu, kuweka hii video simeweka kwa sababu napenda. Mimi ni Muislamu, nimeweka hii video ili kutoa uchafu ambao iko, kutoa mafundisho juu yake, kutoa mwelekezo juu yake. Hiyo jinga kama hii siwezi kukubali dada yangu afanye. Ufala kama hii siwezi kubali mama yangu afanye. Ukumbavu kama hii siwezi fanya, pia siwezi kubali bibi yangu afanye. Hii ni ujinga hali ya juu, hii ni ukumbavu hali ya juu, hii ni uendazimu hali ya juu. Hata kama natumia maneno baya mbaya, utanisamea, utanimia radhi. Tafadhali, hii ni ujinga ambayo haitakikani. Tafadhali nawaomba ndugu zangu wa Kristo, madada zangu wa Kristo, kuna vitu zingine si ya public, kuna vitu zingine si ya social media, kuna vitu zingine si ya TikTok. Tafadhali, tafadhali, hizi vitu unafanya hapa, ukikufa saa hii leo kama hii, hizi ndio picha watu wataweka ulikuwa unafanya kwa TikTok. Hizi ndio picha utakuwa unakumbukwa nayo. Na remember, leo unafanya ujinga kama hii, utakufa kesho, au kesho kutwa, au leo, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbele ya Mungu wako utaenda kuambia nini? Mbele ya Mungu wako utaenda kunena nini? Kwa hizi vitu ambavyo nyinyi mnafanya, kwa hizi vitu nyinyi mnatenda, hata kama nyinyi mnajua love, hata kama nyinyi mnajua romantic, hata kama nyinyi mnajua mastel, hata kama nyinyi unajua nini, nani amekuomba ukuje tuonyeshe social media? Nani amekuomba ukuje tuonyeshe kwa public? Yes, I know. I know. Kuna watu wanafundisha wadada bila kufanya sex. Kuna wanaume wanafundisha kufanya sex, lakini wapost hizi kwa social media, wanafanya private. Kuna family wanafundisha watoto wao wadada. Yes, wanafundisha. Kuna mila zinafundisha, lakini wapost kwa social media.